Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika mfululizo wa kukuletea stori za ubunifu kutoka jijini Mwanza, leo tumeibukia katika bootcamp iliyoitishwa na taasisi ya Mits Kids ya jijini Mwanza, ambapo imewakutanisha wanafunzi 80 kutoka shule za umma na binafsi zaidi ya 10 mkoani Mwanza kwa lengo la kuwafundisha kuhusu ubunifu mbalimbali wa teknolojia. Kupitia kambi maalum ya mafunzo hayo ya ubunifu wa robot, yani Robotic Bootcamp, inayotolewa bila malipo na taasisi hiyo ya Mits Kids kwa ufadhili wa shirika la Mwanza e.v na taasisi ya Wüpaka kutoka nchini Ujerumani, wanafunzi hao wamefanikiwa kutengeneza gari inayoendeshwa kwa teknolojia ya kisasa ya Bluetooth. Mbali na gari hiyo, wanafunzi hao wametengeneza tochi inayotumia umeme unaozalishwa kwa kutumia sumaku, taa za barabarani zinazotumia nishati ya jua, roboti ya gari inayotumia king'amuzi yani sensa kufanya shughuli mbalimbali na taa inayowaka pale mtu anapoikaribia. Hapa tumezungumza na meneja wa utafiti na uundaji kutoka taasisi ya Mits Kids, Frankie Boniface, ambaye amesema kambi hiyo imelenga kujenga uwezo kwa wanafunzi wenye mawazo ya ubunifu ili kuwawezesha kubadilisha mawazo yao kuwa uhalisia.
Ukiangalia kwenye microcontroller yangu ina ground ngapi? Naitwa Frank Pascal, ni Research and Development Manager wa kampuni ya Mits Kids ambayo ni kampuni inajihusisha na ubunifu kwenye sekta ya elimu. Katika likizo hii ya mwezi wa 9 tumekuwa na bootcamp kama ambavyo tulivyokuwa nazo bootcamp zingine, lakini this time tumefanyia maeneo ya Makoroboi katika jumba linaloitwa Gunzert House, ni moja ya makumbusho ya Kijerumani. Hapa katika jengo hili ambapo watoto wamekuja kufanya bootcamp ya muda wa siku 5 5 kwa muda wa wiki 2, ambapo na siku ya 6 ni kwa ajili ya kuonesha mbele ya wazazi pamoja na wageni waalikwa kitu gani ambacho wamekifanya kwa muda huo wa wiki nzima. Ukiangalia kwa sasa kuna makampuni mengi ambayo wana engage katika teknolojia ya magari ya kutumia umeme, self drive yanayoweza kujiendesha yenyewe. Kwa tuna introduce pia watoto kufikia ili kuanza kubadilika zile mindset kutoka kwenye magari yanayotumia engine za mafuta ambazo zina contribute kwa kiwango kikubwa kwenye uchafuzi wa mazingira kwenda kwenye teknolojia hii ya kutumia umeme, lakini pia ya systems za automatic ambazo zinaweza kujiendesha zenyewe. Kwa sasa katika bootcamp hii tumeweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza kwa kutumia remote au Bluetooth. Lakini kabla ya kutengeneza Bluetooth tulikuwa na systems za automatic za kuwasha taa. Ukiangalia nishati ni changamoto kubwa sana. Kila siku matumizi ya nishati yanaongezeka, yanapelekea uzalishaji wa nishati pia inakuwa ni changamoto. Tunatumia labda gesi, mafuta katika kuzalisha umeme. Kwa unakuta sometimes mtu amesafiri, ameacha taa zake za nje zikiwa zinawaka muda wote, lakini kumbe angeweza kuimplement system kama hiyo, angekata yale matumizi yasiyo ya lazima, maanake angepunguza hata kule unapozalisha kwa kutumia mafuta na nini na gesi, tungepunguza hiyo takataka ambayo inatokana na huo moshi. Tunachukua waya kutoka kwenye ground ya microcontroller tunaipeleka kwenye negative ya nini? Ya remote. Naomba tufanye hivyo. Na zile gari ambayo inaweza ikajiendesha yenyewe, maana yake sio lazima uwe unajua kuendesha gari ili utumie chombo chako cha usafiri. Inaweza katokea dharura, lakini dereva hayupo, maana yake unaweza kuseti tu yenyewe kwa kupeleka yenyewe mahali husika ambapo panatakiwa. Kwa kutumia system hiyo, maana yake tunaamini gari itajioperate katika ile optimal conditions. Kwa hiyo yale matumizi ambayo sio ya lazima yatakuwa yote yameshaondoka, ambayo yanaweza contribute katika kiwango kikubwa cha uharibifu wa mazingira. Ukicombine hiyo teknoloji za uendeshaji wa magari kwa yenyewe, lakini pia sio lazima iwe completely self driving, maana yake kumsaidia dereva, kumuassist, kuweza kuidentify zile alama za barabarani. Lakini pia katika maeneo mengi ya especially Tanzania hatuna hizi taa za kuvukia watoto. Unakuta maeneo mengi ambayo mtoto ili avuke lazima awepo mtu wa asubuhi kumvusha mtoto kumpeleka shuleni, na ukiangalia maeneo hayo yako karibu na mashule, lakini kwa watoto walikuwa na uwezo wa kujitengenezea taa yao wakaiweka pale.
Kwa kutumia vifaa hivi ambavyo vinapatikana tu katika mazingira yao, tayari wakapunguza zile ajali ambazo inaweza kusababishwa na uzembe wa watu au pia ule uendeshaji wa kwa kasi maeneo ambayo yanatakiwa yasiendeshwe katika kwa spidi ya aina hiyo.
Yeye kama kijana kuweza kuwa na hamu au shauku ya kutatua lile tatizo ambalo linamzunguka kuanzia kwenye nyumba yake anayoishi, kwani unakuta hata ni USB zimeharibika, ni taa imeharibika, ni TV, ni redio, lakini zinatupwa tu. Lakini kwa mtoto ambaye ameshapita hapa, na uhakika anakuwa na courage ya kumwambia mzazi, mama, baba, usitupe hiyo, nina matumizi nayo. Baba, mama, usitupe hiyo, naomba nijaribu kuitengeneza. Na katika shauku hiyo itazidi kumjenga na kumuimarisha, hapo baadaye atakuja kuwa mbunifu mzuri na mwenye kutatua matatizo yanayomzunguka kwenye jamii yake.
Jina naitwa Adolf Benedicto Faustini, ni mwanafunzi wa field kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma katika college ya Cyber, College of Informatics and Visual Education. Cha kwanza kabisa nimejifunza kutumia vifaa ambao vifaa kama hivi vya kutengenezea system hasa robotics. Pia nimejifunza kwa upande wa software, mfano kutengeneza games, animation na vitu vingine. No. Sasa kutokana na hii tu hatua chache kwamba mtoto mdogo wa darasa la 3 la 4 up to form 4 kaweza kufanya kitu hii, katengeza robot, katengeza traffic sign. No. Lakini kwa lika hapa assume kwa miaka 10 ijayo, ona ataweza kufanya kitu gani kikubwa. Sasa ili kufikia hiyo hatua, ona, tunaangalia cha kwanza kabisa ni lazima mtoto aweze kusaidiwa kiaje, kupata the training, kuweza kupata vile vifaa, access ya vile vifaa, unaona. Kutokana na hilo kitu hicho kinawezekana, maana hapa anatoka na knowledge.
Kwenye hii bootcamp nimejifunza kutengeneza robots kama robot chura, nimejifunza kutengeneza pia tochi na pia kutumia kompyuta.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.